Huku mataifa yakiadhimisha siku ya maji duniani Ijumaa tarehe 22 mwezi Machi, wakazi wa kijiji cha Gora kaunti Tana River ni wenye furaha mpwito mpwito baada ya kukabidhiwa mradi wa kisima cha maji kijijini humo kutoka shirika la World Vision kupitia ufadhili wa shirika la USAID. Wakazi hao wenye bashasha wanasema kwa muda mrefu jamii za eneo hilo zimepoteza wapendwa wao na hata mifugo kwa kutafuta maji katika mto Tana uliosheheni mamba, huku magonjwa kama vile kipindupindu yakiwaathiri mara kwa mara, ila sasa hofu amezika katika kaburi la sahau.
Hapo awali tulikuwa tunatumia maji ya mto, na maji ya mto ilipata adhara nyingi sana, mambo kuchukua mbuzi, kuchukua binadamu, hata tumewahi kosa watu zaidi ya 4 ambayo mamba amechukua. Wakati maji mafuriko ikikuja, maji inakuwa machafu, kolera inakuwa zaidi sana huku area yetu hizi za Gora, Sombo, Kumbi, Elgora ni Robora. Tumefaidika nayo maji. Kwanzia maji tumepata hii maji safi. Hatujasikia kwamba na kolera. Mbuzi zetu tumepata mali mzuri, kuna maji, hawapatani na mamba. Binadamu hawapatani na mamba. Sasa tuko safe.
Zamani sisi mifugo yetu ama wanawake zetu na watoto wetu huenda mtoni mara kwa mara hubebwa na mamba, lakini sasa tunashukuru shirika, tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwa tulipata maji safi. Saa hii hatuna wasiwasi ya kwenda mtoni, ambao mama akienda mtoni huwa tuko na shaka. Zamani akichelewa dakika 5 tunafikiria amebebwa na mamba, lakini saa hii hatuna wasiwasi, imetusaidia vyema mifugo na hali binadamu, tunashukuru.
Michael Mulei ambaye ni meneja wa miradi ya shirika la World Vision kaunti Tana River, Lamu na Garissa, anasema mradi huo wa takriban shilingi milioni 10.7 utafaidi zaidi ya watu 1600 na mifugo zaidi ya 1400 eneo hilo. Mradi huo ukikusudiwa kuepusha jamii dhidi ya mizozo ya utafutaji rasilimali hiyo ya maji.
Let me invite Engineer Mumba aendeleze kipindi kilichobakia.
Huu mradi tunatarajia kwamba utaweza kuwafaidi watu zaidi ya 1600, ikiwemo pia mifugo zaidi ya 1400 katika hii jamaa ya Gora.
Director, asante sana Madam Licha.
Huu mradi kwa ufupi, tumeweza kuchimba kisima ile tunaita boho ambayo imetoa kiwango cha maji mengi sana, 14 cubic meters per hour ndiyo idadi ya maji ambayo inatolewa na huu mradi.
Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ali mawaziri wetu ambao wameweza kufika hapa, Waziri Yaya Trade akiongozwa na waziri wetu wa maji Madam Ruth Haji, my chief of staff, waheshimiwa wote wawili kutoka sehemu za Madogo na sehemu hii ya Sala,
Na juu ya hayo tumeweza kuweka solar panels ambazo zitatumika kupeana umeme wa kupump hayo maji. Tumeweza kuweka matangi mawili ya 10,000 liters ambayo yatatumika kuingia maji ndio yaweze kufikia jamii.
wenyeji wetu ama mila ya wenyeji, ningependa kushukuru shirika la World Vision ambao tumekuwa nalo hapa kwa ajili ya kutusaidia kufikia malengo yetu kama gatuzi la Tana River.
Tumeweza pia kuweka water kiosks mbili katika kwa hii jamii ya Gora na pia kwa hii jamii ingine ya Kumbi ambao wataweza kuchota maji, na pia katika hizo sehemu tumeweza kuweka sehemu za mifugo kukunywa maji, ile tunaita cattle troughs.
Kuna German Agro Action ambao tumefanya kazi na wao hapa. Tuko na leo.
Kile ambacho kimefanya tufanye mradi hapa ni kwamba hii jamii imeathirika sana na ukosefu wa maji, na ukosefu wa maji umesababisha hii jamii kuendea maji katika mito ambayo hayo maji ni machafu, ambayo imesababisha magonjwa mengi katika hii jamii.
Ninashukuru sana kwa kuja hapa. Nafikiri wakati tulipokuja kuangalia mradi huu wa Gora, niliweza kuwaambia wananchi wa Gora kwamba tutaleta gavana hapa ili kuja kufungue mradi, si ndio?
Lakini haswa hii jamii imepoteza maisha ya watu kadhaa kupitia kwa mamba ambao wanakula watu wakienda kuchota maji.
Ile kikundi tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Deputy Governor yuko hapa leo kuja kufungua mradi wa Sala ama Gora ambao unasaidia kijiji ya Gora hapa, kijiji ya Kumbi, na pia hivi punde utaweza kupeleka maji katika kijiji kile cha Sombo, kwa sababu pale kuna shule.
Pia tumepata kuwa hii jamii mara mingi kwa sababu ya ukosefu wa maji inahama kwenda katika jamii zingine ambayo inaleta zile conflicts ama ile vita baina ya jamii moja na ingine. Kwa hivyo mradi umeweza kuzuia kuendelea kupoteza maisha katika hii jamii, na pia umeweza kuchangia katika kuleta amani katika hii jamii.
Hayo yamejiri huku afisa mkuu katika idara ya maji ya kaunti Tana River Abdikadir Sirad akibaini kuwa idara hiyo inajizatiti kupunguza kukatika kwa maji mara kwa mara maeneo ya mijini kutokana na malimbikizi ya deni ya umeme. Sirad amebaini mikakati ya kuwekeza katika nguvu jua kupunguza matumizi zaidi ya umeme.
Tuko na changamoto kubwa sana ya mambo ya water, electricity bill. Kuanzia Disemba mpaka saa hizi Disemba tulikuwa na 5.2 million bill. Tumepunguza hiyo bill, tumelipa. Saa hizi nafikiri tuko almost tunamalizia. Nafikiri kufikia wiki ijayo mimi nilichukua jukumu jana nikaenda kwa shirika la KPLC na tukakubaliana ile pesa ilikuwa tumelipa jana 1.1 million, ingine 822 million. Nafikiri wiki ijayo tutakuwa tunawakilia. Kwa ruwaza yetu ya kwenda mbele, tunataka kusolarize all the waterworks.
So that tukate hizo bills. Kama tuko na jua kama hii, kwa nini tuwe tunategemea umeme kutoka kawi, kutoka kwa shirika la umeme nchini? Inafaa sisi pia tutafute alternative means. Kwa hivyo kuelekea mwakani, hii budget ambayo sasa tunaanza mchakato yake, tutahakikisha kwamba tunaweka pesa ya kutosha ku solarize those systems so that wakati wa mchana tunatumia solar. Tuache hii mambo ya kila siku tumekatiwa moto. In fact, we are signing an MOU with REREC tuhakikishe kwamba tuko na partnership ya kuweka solarization kwa hizo waterworks so that hata kama ni bill ya KPLC tunatumia usiku peke yake. And I'm sure once we do solarization kama ile pale Madogo Madogo, unajua is fully solarized, so bill yao huwa inakuja kidogo, lakini kama Hola hakuna solar, so we are paying 700,000 every month as a bill Hola alone. Hizo waterworks zote ndio zikichanganywa unapata ni 5.2 million in 2 months, let's say, or in 1 month.
Hafla ya uidhinishaji rasmi wa mradi wa maji kwa jamii iliongozwa na naibu gavana Mahat Loka. Dennis Maithia, KYTV, jijini Gora, kaunti ya Tana River.